Tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu alasiri hii, jioni hii, kama ambavyo ilitangazwa kwa umma leo tarehe 21 mwezi wa 7 jijini Mwanza, Chadema kupitia baraza la vijana wa Chadema Bavicha uliitisha kongamano la katiba mpya, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano ambayo yalianzia na kongamano lililofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini asubuhi tulitoa taarifa kwenu kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 21 jeshi la polisi lilivamia hoteli ambayo alikuwa amefikia mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi kwenye kongamano la leo, na kumkamata, na kimsingi kumkamata kinyume cha sheria, kitendo ambacho naweza kukiita moja kwa moja jeshi la polisi lilimteka mwenyekiti Freeman Mbowe na likakamata viongozi na watendaji wengine 11. Sasa tumewaita jioni hii kwa sababu jitihada zetu za kuanzia usiku alipochukuliwa mpaka asubuhi tulipotoa taarifa kwenu mpaka muda huu wa jioni, jitihada zetu zote hazijaweza kuthibitisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na mwenyekiti Freeman Mbowe yuko katika hali gani. Tunatambua kwamba jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mmojawapo limethibitisha kwenye chombo kimoja cha habari kwamba linashikilia watu 11 kwa kile ambacho wamekiita kuandaa mkusanyiko usio halali, lakini hawajataja majina ya hao wanaowashikilia, na tunafahamu kwamba kwenye orodha yanayowashikilia wanazungumzia watu wengine 11, wazungumzie mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi, haijulikani mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Taarifa kutoka vyanzo vyetu ndani ya jeshi la polisi vinaonyesha kwamba au vimetudokeza kwamba ameondolewa ndani ya mkoa wa Mwanza na hawaelezi amepelekwa wapi. Vyanzo vyetu bado havijatuambia amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani. Mwenyekiti Freeman Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama, ni mwenyekiti wetu, ndiye kiongozi wetu mkuu wa chama. Sasa kwa kitendo hiki cha kiongozi mkuu wa chama kuchukuliwa kinyume cha sheria, kupelekwa kusikojulikana, kwa hali ambayo imefikia hivi sasa, jambo hili tunalipeleka kwa wanachama na viongozi wetu ili kuweza kwa pamoja kushirikiana kuchukua hatua. Kwa hiyo nielekeze tu na nieleze wanachama na viongozi nchi nzima, kwa sababu mwenyekiti wa chama hajulikani amepelekwa wapi na yuko katika hali gani. Kuanzia muda huu nitakapomaliza kuzungumza nazo wanachadema katika maeneo Freeman Mbowe mpaka tuweze kufahamu yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Kwa jambo hili kwanza kabisa tunaliweka mikononi mwa wanachama, kwa sababu mwenyekiti ni kiongozi mkuu wa chama, ni wajibu wa kila mwanachama kushiriki kumtafuta mwenyekiti.
Kwa upande wa ngazi ya taifa, pamoja na njia nyingine tunazoendelea kuzifanya, tumeitisha kikao cha dharura cha kamati kuu ya chama. Kikao maalum cha dharura cha kamati kuu kitafanyika kesho. Tutaendelea na kazi ya kumtafuta kuanzia leo tunavyo kamati kuu ya chama siku ya kesho, na baada ya kikao tutaueleza umma wa Tanzania hatua za ziada ambazo tutachukua. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kwa mtiririko wa matukio kuanzia tarehe 1 mwezi Julai kulipofanyika kongamano la kwanza Dar es Salaam, na baada ya hapo rais alikuwa na ziara maeneo kadhaa. Kwa kauli ambazo rais alizitoa dhidi ya madai ya katiba mpya na dhidi kwamba matendo yaliyofanywa na jeshi la polisi kule Mwanza naamini yatakuwa na baraka za Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa sababu kwa katiba ya nchi yetu rais ndiye mkuu wa nchi, ndiye kiongozi wa serikali, lakini vile vile ndiye amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Naomba kutoa mwito na nitumie fursa hii kutoa mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza popote pale ambapo mwenyekiti Mbowe anashikiliwa na wote wengine waliokamatwa jana, wale 11 waliokamatwa jana na wengine ambao nimetaarifiwa wameendelea kukamatwa leo, watu wote hawa waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Jambo hili umma wa Tanzania usilichukulie kama ni jambo la Chadema dhidi ya jeshi la polisi, bali ieleweke kwamba ni matendo ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuanza kazi ya kuzuia haki za kikatiba na uhuru wa kisiasa wa kuweza kukusanyika. Na kwa vyovyote vile matendo haya ya kuvunja katiba ya nchi, matendo haya kufumbiwa macho na wapenda demokrasia, wapenda uhuru na wapenda haki ndani na nje ya nchi yetu, kwa pamoja tupaze sauti kumwambia Rais Samia Suluhu hatutaki kurudishwa kwenye zama za Magufuli, Magufuli akiwa amekwenda zake. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania, kazi inayoendelea kufanywa na jeshi la polisi leo Mwanza mpaka navyozungumza na nyinyi, ya kuendelea kuzuia wananchi ambao wanaelekea kukusanyika kwenye ukumbi wa kongamano la katiba mpya, isirudishe nyuma azma ya wananchi inayoendelea hivi sasa ya kuendelea kudai katiba mpya. Sisi kama chama tunakutana kesho, na baada ya kukutana tutaeleza hatua nyingine za ziada ambazo tutachukua, lakini katika hatua ya sasa ni mambo matatu. Moja, wanachama wa Chadema nchi nzima na viongozi, kwa kuwa mwenyekiti Mbowe hajulikani yuko wapi, amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani, kazi ya kumtafuta mwenyekiti wa chama ifanyike kila mahali kwa kila njia ambayo itaonekana inafaa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Pili, kamati kuu ya chama inakutana kwa dharura siku ya kesho kujadili na kutafakari hatua za ziada za kuchukua. Lakini tatu, natoa mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ndiye amiri jeshi mkuu, kuweza kuelekeza vyombo vya ulinzi na usalama mara moja kumwachia mwenyekiti Freeman Mbowe na kuwaachia wote wanaoshikiliwa, waliokamatwa jana, wale 11 waliokamatwa jana na wengine ambao wameendelea kukamatwa siku ya leo.
Haya ndiyo ambayo tutaka kuwaeleza katika hatua ya sasa. Mengine tutazungumza na nyinyi baada ya kuwa tumemaliza kikao cha kamati kuu ya chama. Naomba nikaribishe tu kama kuna maswali kutoka kwa wanahabari katika hatua hii. Ndio, karibu.
Mimi na maswali mawili. Mimi naitwa John. Jana wakati mnaendelea na maandalizi ya kongamano, ilitoka taarifa kutoka kwa RC kwamba RC wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel kwamba anapiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima kwa sababu ya kile alichosema katika jitihada za kupambana na corona. Je, kuna taarifa yoyote ile ambayo mlipokea nyinyi kutoka kwenye mamlaka za kiserikali Mwanza kwamba kwa sababu ya kongamano lenu hili si jambo la lazima, basi tulisogeze mbele kwa katika kipindi hiki ambacho tunapambana na corona? Na kama mlipokea, kwa nini hamkuchukua hatua, na kama hamkupokea ilikuwa inaashiria nini jambo hilo? Lakini swali la pili, umesema vyombo vya usalama vimwachie Mheshimiwa Freeman. Wakati huo wewe mwenyewe unasema hapa haijulikani Freeman yuko wapi. Kama wameshindwa kuambieni nyinyi kwamba wamemkamata mwenyekiti na mwenyekiti yuko sebuleni, mnawataka vipi wawaachie? Lakini je, swali la tatu, mwanzoni kama mazingira ya vyama vya siasa hasa vya upinzani kufanya siasa chini ya Rais Samia yatakuwa ni haya haya ambayo yameanza kuonekana, ambayo hayana tofauti na mazingira ya Rais Magufuli, chama kinakuja na suluhisho gani ili yasijirudie yale ambayo yametoka kutokea katika awamu ya tano?
Swali lingine kama kuna swali lingine? Ndio.
Kwa taarifa zinavyozagaa na kuonyesha ni kwamba alikuwa kwenye hoteli fulani. Taarifa hizo zinaripoti kutokana. Kwa hiyo kwa wamiliki wale wa hoteli au watu waliokuwa katika maeneo hayo hawakuhusisha kutoa taarifa za awali za kupata kwamba mheshimiwa alitoka katika mazingira yapi na alichukuliwa na watu wa aina gani.
Swali lingine? Labda nianze na hili la mwisho. Waliokuwa kwenye mazingira ya hoteli wakati mwenyekiti wa chama anachukuliwa usiku wa kuamkia leo ndio ambao wamesema kwamba waliomchukua wamejitambulisha kwamba ni polisi, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja wenye kuthibitisha kwamba ni polisi. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaitaka serikali, Amiri Jeshi Mkuu atoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambao polisi wanatajwa kuwa ndio wamemchukua, waeleze mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi, mwenyekiti ana hali gani, na aachiwe huru kwa sababu sio mhalifu. Hakuna kosa lolote alilolifanya kwa kuwepo hotelini usiku wa kuamkia jana, na hakuna kosa lolote ambalo chama cha Chadema kimefanya kwa kuandaa kongamano la kudai katiba mpya siku ya leo. Sasa juu ya kauli ya RC kwamba amezuia mikusanyiko isiyo halali kwa kigezo kwamba kuna corona, hatuna taarifa yoyote rasmi ya mamlaka yoyote ya kiserikali kwamba jijini Mwanza kuna mikusanyiko imezuiwa kwa sababu ya janga la corona, na kwamba eti kongamano la Chadema limezuiwa kwa sababu ya corona. Hakuna taarifa yoyote. Na ni vizuri umma ukakumbuka kwamba hii ni mara ya pili kwa kongamano kuzuiwa. Mara ya kwanza kongamano ilikuwa lifanyike tarehe 17, tarehe 17 mwezi Julai, na siku ya tarehe 17 kongamano lilipozuiwa, polisi waliokuwa wanazuia kongamano hawakuwa wanasema kuhusiana na masuala ya corona, walikuwa wanasema wamepewa maelekezo ya kuzuia hata vikao vya ndani vya chama cha siasa ambavyo wanadai kwamba haviko havijatajwa ndani ya katiba ya chama. Kwa hiyo mambo ya RC na corona yasihusishwe na jambo hili, na ni vizuri umma wa Tanzania usiingizwe kwenye mtego Wa propaganda za RC ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM kutaka kudanganya umma kwamba kongamano linaweza likawa limezuiwa kwa sababu ya korona. Ni vyema RC akawaeleza Watanzania mikusanyiko ambayo Rais Samia amekuwa akiifanya kupitia ziara mbalimbali ambazo rais ameendelea kuzifanya akifanya mikutano ya wazi. Ni mkusanyiko upi wa Rais Samia ambao umezuiliwa kwa kigezo cha korona? CCM wanaendelea na vikao ikiwemo vikao vya nje. Ni mkusanyiko upi umezuiliwa kwa kigezo cha korona? Lakini kinyume chake, Chadema tumekuwa tukifanya matukio huku tukichukua tahadhari za korona. Limefanyika kongamano Dar es Salaam, tahadhari zimechukuliwa na kongamano limefanyika vizuri kwa amani na utulivu. Nimeeleza hapa kwamba hiki kinachoitwa matukio haya yameanza kujitokeza baada ya rais kutamka kile anachokiita kwamba madai ya katiba mpya ni chokochoko. Kwa hiyo visingizio mbalimbali vinaweza kutumika kuhamisha mjadala wa uvunjaji wa katiba, uvunjaji wa sheria ya vyama vya siasa chini ya usimamizi wa Rais Samia wa kuzuia makongamano yenye ajenda halali ya wananchi ya kudai katiba. Umma uipuuze kauli ya RC na yoyote mwingine atakayejaribu kupotosha ukweli wa kwamba hapa kuna ukiukwaji wa haki za msingi, uhuru wa msingi wa kukusanyika, na chanzo cha haya yote ni jitihada za kujaribu kuzima moto uliowashwa na wananchi wa kudai mchakato wa katiba mpya kuendelea katika nchi yetu mpaka pale Tanzania itakapopata katiba mpya. Juu ya swala la vyombo vya ulinzi na usalama nimekushajibu. Kimsingi watuhumiwa ni polisi, kwa sababu kwa waliokuwepo eneo la tukio wanasema waliomkamata walijitambulisha kama ni jeshi la polisi.